Mi naitwa Wakili Peter Michael Madeleka. Napenda kutoa ufafanuzi wa namna ambavyo vifo vilivyotokea katika mazingira ya mashaka vinavyopaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa tunayo sheria ambayo inasimamia uchunguzi wa vifo vyenye mashaka ambayo ni sura ya 24 ya sheria za Tanzania. Sheria hiyo inaitwa The Inquest Act. Chini ya sheria hiyo umetolewa wajibu kwa mtu yeyote ambaye atafahamu kifo kilichotokea katika mazingira ya mashaka au kwa askari yeyote wa jeshi la polisi ambaye atakuwa anafahamu mtu aliyefia katika mikono ya polisi katika mazingira ya mashaka aweze kwenda katika mahakama iliyo karibu naye, mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, na kutoa taarifa kuhusu kifo hicho. Pindi ambapo mahakama inapokea taarifa ya uwepo wa kifo chenye mashaka, basi mahakama hiyo inageuka na inakuwa mahakama ya uchunguzi wa kifo cha mashaka, yaani the Coroner's Court. Kazi ya Coroner's Court baada ya kupokea taarifa ya kifo chenye mashaka ni kufanya uchunguzi wa kimazingira na wa kipatholojia ili kuweza kufahamu sababu za kifo cha marehemu. Uchunguzi wa kipatholojia unahusisha wataalamu wa pathology kwa maana ya kufanya postmortem, kujua sababu za kipatholojia marehemu alikufaje. Lakini pia uchunguzi wa kimazingira unafanywa na mahakama yenyewe kwa kwenda kwenye eneo la tukio na kuwahoji watu wote ambao pengine wanaweza akawa wanafahamu taarifa moja ama nyingine iliyopelekea kifo cha marehemu. Na mahakama baada ya kufanya hivyo inaandika sasa uamuzi wake wa kile ambacho imekiona na hatua zinazopaswa kuchukuliwa baada ya uchunguzi huo. Kwa hiyo ni muhimu ikafahamika kwamba kifo chochote cha mashaka kinapotokea, wajibu wetu sisi wananchi ni kwenda kutoa taarifa mahakamani, na wajibu wa mahakama ya uchunguzi wa vifo vyenye mashaka ni kuchunguza. Hakuna mahala popote kwenye sheria za Tanzania jeshi la polisi au mamlaka yoyote nyingine ya serikali imepewa majukumu kisheria kuchunguza mazingira ya sababu za kifo cha marehemu yoyote ambaye alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hata hii kesi inayoendelea sasa hivi, hata huu mjadala unaoendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, jana jeshi la polisi limetoa taarifa yake rasmi kupitia kwa msemaji wake kamishna msaidizi mwandamizi David Misime kwamba limeanza uchunguzi wa kifo cha huyo mwanafunzi. Kwa maoni yangu na kwa uzoefu wangu kama mwanasheria, hicho kinachofanyika chini ya usimamizi wa jeshi la polisi ni uvunjaji wa sheria inayosimamia uchunguzi wa vifo vyenye mashaka. Sio polisi, sio DPP wala sio mkemia mkuu wa serikali anayo mamlaka kisheria kwenda kuchunguza kifo chochote kile ambacho kimetokea katika mazingira yanayotiliwa shaka. Lakini wajibu wa DPP, wajibu wa polisi, wajibu wa mkemia au wajibu wa mtu mwingine yeyote ambaye anafahamu chochote kuhusiana na kifo cha mtu ambaye amekufa katika mazingira ya mashaka ni kwenda mahakamani kutoa taarifa, na baada ya taarifa hizo kupokelewa, mahakama inaelekezwa na sheria hiyo ambayo ni sura ya 24 ya sheria za Tanzania iweze kufanya uchunguzi na hatimaye kuja sasa na hukumu au uamuzi ambao utasaidia kuweza kujua sababu za kifo cha marehemu na hatua nyingine za kuchukuliwa kama itaonekana marehemu alikufa katika mazingira ambayo ndani yake ana jinai. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na ninaomba watu waelewe hivyo. Jeshi la polisi lielewe hivyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP aelewe hivyo, mkemia mkuu wa serikali aelewe hivyo, na watu wengine wote wa kawaida waelewe hivyo. Utaratibu wa kushughulika na kifo chenye mashaka upo kisheria, unasimamiwa na sheria na taratibu zake zimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo ili isionekane jeshi la polisi linavunja sheria, Na kwa sababu na lenyewe tayari limeshatoka hadharani likasema kuhusiana na kifo hicho, basi nalishauri jeshi la polisi liende mahakamani likatoe taarifa ili tuiachie mahakama sasa wajibu wake, na baadaye tuweze kupata taarifa iliyo rasmi kutoka kwenye chombo chenye mamlaka kisheria kutoa taarifa hiyo na si vinginevyo. Asante sana.